Sana. Karibuni hapa kwetu. Mimi nina furaha kuwakaribisha kwa sababu nimeona mmebeba sema mzigo, niwakaribishe sana. Mimi naitwa Luteni Kanali Ironda. Nitakuwa tayari kupokea mavazi haya mnayorejesha kwa niaba ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Lakini kabine ambao pengine walikuwa wanaogopa kuleta hizi nguo kwamba tukienda jeshini tutasumbuliwa na nini, tutaulizwa. Kwanza hatuna nia ya kukuuliza ulikuwa unaivaa wapi na wapi. Hatutakuuliza uliipataje, hatutakuuliza unahifadhi wapi. Sisi tunachukua mzigo na tukimaliza tutaagana, tutakusindikiza la mstarehe ili mkaendelee kutekeleza majukumu yenu ya msingi ili kulijenga taifa letu.
Mimi kwa majina naitwa Kontawa, ndio jina langu la kazi. Leo nimejisikia da, sijategemea ambacho nimekiona hapa. Niliambiwa kuna chai, chai nimekuta, nimekunywa chai. Lakini mimi binafsi ni kwenye kuunga mkono amri ambayo imetolewa na jeshi, nikiwa kama msanii kama kioo, imani pia kupitia mimi kuna vijana wenzangu ambao wanakuwa inspired na kazi yangu na ninachokifanya, pia watakuwa ni
Kontawa anatamani kujua ni vitu gani ambavyo umekuja kukabidhi siku ya leo, then umkabidhi afande.
Kwanza kabisa kuna t-shirt yangu pendwa, yani waga nimeiweka kwenye kabati na nimetoa kwa juu na henga. Hii bwana waga da, hii sio mali yangu tena. Hii bwana hii nilikuwa na nikichapa hii mwenyewe na kuna namna fulani najiona kama Lambo hivi, yani kweli comfortable kabisa ise.
Sasa
Lakini
Msanii wetu, kijana wetu, kipenzi cha Watanzania, lakini niseme ni kipenzi cha wanajeshi. Amerejesha kwa hiari yake. Anasema kati ya nguo zake alizokuwa anazipenda ni pamoja na hii, na alikuwa anahifadhi kwenye kabati na amekuja mpaka na enga yake. Lakini kwa sababu hii enga sio ya jeshi, Kontawa hii tutakurejeshea, halafu hii ya kwetu sasa tubaki nayo.
tubaki nayo.
Na kama kutakuwa kuna kingine
Hapa kuna suruali hii. Hii sijajua itatumikaje, lakini ilikuwa kwenye kabati pia hii. Ilikuwa kwenye kabati.
Tunaipokea. Anasema hajui itatumikaje, lakini kwa sababu ni mavazi yanayofanana na yanayoelekea kufanana tunayachukua, lakini hayatatumika na wanajeshi wetu.
Ilikuwa ina mabaka tu akasema
Yatafanyiwa utaratibu, pengine tutaambiwa utaratibu gani tumeufanya.
kuna hii pensi
Na mapensi, unaona inaelekea kufanana na inataka kufanana na mavazi ya jeshi. Kwa hiyo Kontawa amerejesha mavazi haya. Tunakushukuru na tunakupongeza sana, lakini pia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linakushukuru sana meneja wa Kontawa Bwana Kinoge, kama sijakosea.
Shukrani pia.
Naam, tunakushukuru sana.
Kwa mujibu wa jeshi nilikuwa naomba nafasi ikiwezekana. Kuna zile si za miezi 6 zile ya kujitolea yale. Yaani mwenyewe kidogo, yani kuna namna fulani natakiwa nilisogelee. Basi hata kama inawezekana mbele yako mkuu, ikipatikana nafasi au kama kuna options za nafasi, nataka ya mafunzo ya kujitolea ya miezi 6. Natamani kwa sababu ukiachana chachu ya kuwa na nilikuwa napenda kuona nguo nazo nazivaa, lakini pia na hiyo passion ya kuwa kwenye sehemu kama hiyo. So nafikiri hii ni ombi langu pia kwenu, kama itawezekana nipate ile miezi 6 tu nirudi raiani nikiwa mtu fulani kidogo nanyosha nimenyooka.
Basi na mimi nakupongeza sana kwa kutamani kufanya mafunzo ya JKT. Lakini kwa hivi sasa Jeshi la Kujenga Taifa JKT wametangaza nafasi za vijana kujiunga na JKT, na wanapitia huko kwenye ngazi, kuna vigezo walivyoviweka. Lakini pia ombi hili na mimi nitalifikisha kwa walio juu yangu kwamba Kontawa anaomba miezi 6 kwenda kule. Sasa sijui kama Utaenda na meneja. Meneja yeye hajasema, lakini nitalifikisha. Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Asanteni sana na karibu, na kwa sababu mmesema mmeshapata chai, basi niwatakie safari njema na kazi njema. Nafikiri watawasindikiza.